Tuko na director mkubwa, Director Majagi. Director, mambo vipi?
Poa poa poa.
Unajisikiaje siku ya leo kushiriki katika Sanaa Blast Festival?
Najisikia furaha, najisikia ni mtu wa aina yake kushiriki hapa. Yeah.
Director, kuna watu leo wanafunzi ambao watapewa zawadi mbalimbali za filamu, na we kama director una nini cha kuwaambia cha kutokana na nje ya tasnia ya sanaa?
Kitu ambacho naweza kuambia kwamba sanaa sasa hivi ni kama maisha, ni kama biashara kwa watu wengine wanavyofanya. So sanaa imekuwa rasmi kwa upande wa nchi yetu hasa. Kwa hiyo hata kitu anachokisomea au anachodili nacho hapa chuo hawapotezi muda, lakini wanafanya kitu ambacho mbeleni wataheshimika sana, kwa sababu sanaa tofauti na zamani watu walikuwa wanafanya kutokana na spirit. Sasa hivi imekuwa biashara na imekuwa kitu kinatazamiwa na imekuwa kitu ambacho kinaweza kikawa ni alama kwenye nchi za wengine kupitia filamu tunayofanya. Kwa hiyo kwa leo wanaojiinsist na filamu na wataopata zawadi kupitia filamu, nawaambia wapotezi muda, lakini wanafanya kitu ambacho kitakuja kuwaletea mapinduzi makubwa ya kimaisha hapo mbeleni.
Okay, director umekuwa kwanza hongera. Tunakuona kwenye tasnia ya sanaa kwa muda mrefu sana, tofauti na watu wengine. Tasnia hii ya sanaa sana sana kwenye upande wako chuo kikubwa kabisa director, wako watu wengi wanafanya, wako watu wengi wanajaribu. Nini siri mpaka leo hii tunakuona bado tunamuona director yule tunayemfahamu?
Of course mimi sikuwahi kufanya filamu ili mtu anifahamu. Nilifanya filamu kwa sababu nilikuwa naipenda, cha kwanza. Then nikafanya filamu kwa sababu nilikuwa natamani kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza wakafanya mapinduzi ya filamu. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo nilitafuta misingi ambayo inaweza kanifanya sasa nikakaa muda mrefu na nikastiki. Kwa hiyo msingi wa kwanza niligundua kwamba nina kipaji ndani yangu cha kuwa director wa filamu na vitu vingine. Cha pili niliamua kujifunza mara zote. Kwa hiyo sichoke kujifunza na naamini mtu yoyote anaweza kanifundisha na mimi nikafundisha. Lakini cha tatu huwa nashirikisha mawazo yangu na watu wengine. Ndio maana mimi hata kwenye ofisi yangu nina damu changa nyingi. Lengo ni kubadilishana mawazo na kwenda kimtazamo kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo sichoshi. Kingine nina ubunifu wa hali ya juu. Kazi yangu yote utaiona, utaona kuna ubunifu. Kwa hiyo mtazamaji wangu hanichoki, kila siku ananiona tofauti kwa sababu nimeitafuta hiyo misingi ya kuwa last. Na haitakuwa hapa tu, tutazidi kuonana zaidi. Kwa sababu sasa hivi tumeonana local hapa nyumbani. Baadaye tutaonana international na nitakuwa sehemu ya mimi kuintroduce nchi yangu sehemu nyingine kupitia filamu.
Okay, speaking of international, tunafahamu kisanaa Tanzania bado. Tanzania bado. Sasa unahisi kitu gani kinatukwamisha?
Tanzania sio bado, jana sio kama leo.
Yes.
Ukiangalia kwa industry zingine wametumia miaka mingi sana kuwepo kwenye industry. Ukiangalia Nigeria wana zaidi ya miaka 30. Ukiangalia Marekani wana zaidi ya miaka 150. Ukiangalia India ambao ni Bollywood wana zaidi ya miaka 120 kwenye industry yao. Sisi Tanzania ukitutazama ile rasmi rasmi ya industry na miaka kama 15 au 12 let's say, lakini bado kwenye hiyo miaka tumefanya vitu vingi kwa wakati mwingi. Ingawa tunaanguka tunakosea, lakini tumefanya vitu vingi. So ukiona mtoto hajajua kusoma vizuri, lakini at least anapenda daftari, ni rahisi kumwambia okay, misingi ni nini nini. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi ambavyo vinaonekana, lakini tunaanguka. Ni sehemu ya kujifundisha kwa sababu tuna haraka ya kujifundisha. Na baada ya miaka 5 filamu yetu hautaiona hapa, utaiona kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tupo sisi wengi ambao tunakuja, tutafanya mapinduzi makubwa. Kwa hiyo filamu bado sio kwamba iko chini, imeenda haraka kutokana na umri wetu, na bado tunakuja na vitu vikubwa zaidi ambavyo watu watasema ha, kweli Tanzania kuna watu wanafanya film making nzuri.
Sisi hatutaki kukuchosha director, tunaomba ukapumzike. Karibu sana katika jukwaa la Sanaa Blast Festival 2024.
Nashukuru sana.